Habari Kiganjani inawakumbusha wafuatiliaji wake kwamba ni kosa kisheria kuhusika katika kusambaza taarifa za uongo au taarifa ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika. Hivyo umakini mkubwa unahitajika ili kujiepusha na mambo yasiyokufaa. Sasa niwakaribisheni nyote katika meza yetu ya habari, ambapo mezani imetufikia taarifa nyingine mbaya sana. Inadaiwa kwamba kuna kijana amegongwa na magari mawili kwa mkupuo, magari ya kwenye msafara wa rais wetu, na kijana huyo alipoteza maisha papo hapo. Mpenzi mtazamaji wangu, kabla hatujaiangazia habari hii kwa undani kabisa, hebu tujiulize maswali haya. 1. Tunachojua ni kuwa msafara wa rais huwa unatanguliwa na usalama, yaani polisi, ambao huwa wanazuia watu kuingia kwenye barabara ambayo msafara utapita. Je, aligongwa na magari ya mwanzo wa msafara ambapo askari wanakuwepo kila eneo? 2. Kama ni magari ya nyuma, yaani ya mwisho ya msafara, askari si bado walikuwepo? 3. Na kama jibu linaonekana ni mwanzo wa msafara, maana taarifa inasema baada ya kugongwa msafara ulisimama, huyu aliyegonga anafanywaje? 4. Je, ni kweli kwamba kijana huyo aligongwa na sehemu ya magari ya kwenye msafara huo wa rais? 5. Je, habari kuhusu taarifa za kijana huyo kugongwa na msafara wa rais inaweza kuwa na mkanganyiko? Askari husimamisha umati wote wa watu kupisha msafara huu wa rais na ving'ora vikipiga makelele. Iweje hii mtu akatize bila kuona mpaka agongwe? Na ni saa ngapi, mchana au usiku, tukio hilo lilipotokea? Namba 6. Je, kijana huyo mpaka kugongwa alikuwa anaendesha gari? Yaani alikuwa ndani ya gari? Namba 7. King'ora kikilia kinakutahadharisha wewe unayetaka kukata njia au vyombo vingine visimame. King'ora cha mwanzo kabisa ambacho ni Honda kilikuwa kishapita, ndipo jamaa akajua magari yanayofuata yako mbali, kisha akawa anakata njia, kumbe gari zishafika na kumgonga. Ama hakukuwa na Honda, lilianzia king'ora cha gari ndo lililomgonga? Au kijana aligafirika tu akaingia barabarani? Au magari hayo katika msafara huo yalikuwa yanapita kwa mafungu, hivyo akaona labda magari yameishako akaanza kukatiza, kumbe bado yanapita ndiyo yakampitia? Namba 8. Msafara wa rais huwa watu wa usalama wanakuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba usalama wa raia na rais mwenyewe na vyombo vingine unakuwa wa kutosha. Pembeni mwa barabara huwa kunakuwa na maaskari wazoefu tena wakali sana unapohitaji kuingilia njia nyeupe inayokuwa inategemewa kupita msafara wa rais. Sasa je, ilikuwaje kwa kijana huyo? Namba 9. Kama kijana huyo alikuwa ndani ya gari, labda pengine akiwa anaendesha, je, alivamia msafara wa rais kwa mbele wakati magari ya mwanzo yakiwa yanapita, au aliingilia msafara wa rais wakati magari bado hayajakwisha barabarani katika msafara huo wa rais? Namba 10. Taarifa hiyo anatujuza askofu wa kanisa na makanisa ya Moravian. Swali la mwisho ni je, taarifa hiyo ni ya kweli au sio ya kweli? Hebu tujipe umakini hapa, tuicheki taarifa hii.
Na nukuu hapa kama ilivyotolewa. Mhubiri wa Injili adaiwa kufariki baada ya kugongwa na msafara wa rais. Mhubiri wa Injili adaiwa kufariki baada ya kugongwa na msafara wa rais. Anaitwa Daudi Moses Msengi, ni miongoni mwa vijana niliowahudumia neno la Mungu akiwa mwanafunzi. Nimearifiwa jioni hii kuwa maisha yake yalitamatika jana tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 5 na dakika 30 asubuhi. Taarifa zinasema alipata ajali eneo la Masaki, Dar es Salaam baada ya kugongwa na gari iliyokuwa katika msafara wa rais. Taarifa zinaeleza zaidi kuwa Daudi aligongwa na gari ya kwanza ya msafara, ya pili ikampitia, gari ya tatu ikasimama, na hapo ndipo msafara mzima ukasimama kwa muda. Gari ya mwisho ndiyo ilibeba mwili na kuupeleka katika hospitali ya Mwananyamala. Imeelezwa zaidi kuwa Daudi alikuwa anaelekea mahali chuoni. Hili neno chuoni limewekwa alama ya kuuliza kisha limewekwa katika mabano. Imeelezwa zaidi kuwa Daudi alikuwa anaelekea mahali chuoni, alama ya kuuliza na kisha kwenye mabano, kuendesha semina ya neno la Mungu muda mfupi kabla ya kukutwa na umauti. Viongozi wa mahali alikokuwa amealikwa ndio walianza kupiga simu yake ila haikupokelewa. Imeelezwa kuwa simu yake ilichukuliwa na mtu au watu wa usalama na ndio walioipeleka kituo cha polisi. Ndugu zake walipoona hawampati ndio wakatumia teknolojia ya kuifuatilia simu, ndipo wakagundua kuwa iko kituo cha polisi. Ndugu aliyewawakilisha wenzake alipohoji kwa nini simu ipo kituo cha polisi ila haipokelewi, alielezwa ilikuwa ni maelekezo ya walioipeleka kuwa kituoni hadi ndugu wa muhusika wafike. Familia ya Daudi Msengi ni wenyeji wa Singida, lakini wazazi wake wako Katesh, Manyara. Huko ndiko msiba wake uliko sasa. Taarifa zinaeleza kuwa ndugu mmoja wa Daudi yuko njiani muda huu kutoka Tanga kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia jambo hilo. Imeelezwa kuwa Daudi alimaliza shahada ya uzamili ya uchumi, yaani Masters Degree in Economics, kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA mwaka 2023. Alihitimu shahada ya kwanza katika uchumi, Bachelor Degree in Economics, katika Chuo Kikuu Mzumbe mwaka 2020. Sisi Askofu Mwamakula tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo. Ni matumaini yetu kuwa wakuu wa itifaki katika msafara wa viongozi na hasa msafara wa rais watafuatilia jambo hili kuona jinsi ya kulitunza, ikiwemo kuhakiki kuhusu ukweli wa taarifa hizi. Taarifa zilieleza kuwa Daudi aligongwa na gari moja iliyokuwa katika msafara wa rais, lakini hazikueleza kama rais alikuwepo au alikuwa amepelekwa alikokuwa anapelekwa au pia ndiyo alikuwa anakwenda kuchukuliwa. Kama rais alikuwepo wakati msafara wake unapata ajali, basi tunatoa pole sana kwake pia kutokana na mshtuko alioupata, na hasa kama watu wa itifaki walimweleza kilichotokea. Lakini hata kama hakuwepo, bado tunatoa pole kwake kwa kuwa aliyefariki ni mpiga kura wake, na pia alikuwa ni kijana mzalendo na mtumishi pia. Je, ulishuhudia tukio hili? Je, ulikuwa miongoni mwa watu mliokuwa mkisubiri aje awalishe neno la Mungu? Je, ilikuwa ni wapi na muda gani? Je, ulikuwa unamfahamu Daudi Moses Msengi?
Je, uliwahi kusoma naye shule au chuo? Je, ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni lini? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Dar es Salaam, tarehe 12 Oktoba mwaka 2024, saa 2 kamili usiku. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza taarifa hii kwako, nawe pia upate kuitazama na kufahamu na kisha utoe maoni yako. Shiriki katika kutoa maoni kupitia katika upande wa comment hapo chini ya video hii.